Hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi kwa kufanya vitendo vya kihalifu ambavyo havikubaliki, pia sio utamaduni wa Watanzania, lakini pia ni kinyume cha sheria za nchi. Tumeshuhudia Februari 21, 2024 huko mkoani Manyara, wilaya ya Babati, katika eneo la Magugu, wananchi walifanya vurugu na kufunga barabara wakishinikiza jeshi la polisi liwakabidhi mtuhumiwa aliyekuwa anatuhumiwa kumbaka mtoto wa miaka 7 na kumuua. Pia Februari 27, 2024 mkoani Tanga, wilaya ya Korogwe, eneo la Msambiazi, waendesha bodaboda waliteketeza kwa moto basi la kampuni ya Saibaba linalofanya safari zake Dar es Salaam Arusha, baada ya basi hilo kumgonga dereva wa bodaboda ambaye alifariki dunia. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa baadhi ya watu wenye tabia ya kujichukulia sheria mkononi kuacha tabia hiyo ambayo ni kinyume cha sheria na ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Kitendo cha kuchoma basi kimedhulumu haki za watu wengine ambao hawakuhusika na tukio hilo la ajali, kwani mali za abiria zimeteketea kwa moto na wameingizwa katika hasara kubwa na pengine wamerudishwa kwenye umaskini. Pia basi lililochomwa moto na kuteketea limemuingiza mmiliki kwenye hasara kubwa, lakini kilichokuwa kinatakiwa kifanyike ni kusubiri vyombo vinavyosimamia sheria vichukue hatua dhidi ya dereva wa basi hilo kwa mujibu wa sheria za nchi na si vinginevyo. Pia jeshi la polisi linatoa wito kwa baadhi ya bodaboda wenye tabia kama hizo wajitafakari, waelimishane na wajiulize, je, sisi nasi tunafuata sheria za usalama barabarani? Hali kadhalika wajiulize, na sisi tunavyovunja sheria za usalama barabarani, je, pikipiki zetu nazo zichomwe moto? Ni wazi kwamba jibu ni hapana na si sahihi mbele ya sheria. Wajitafakari kwa namna hiyo ili waache kujichukulia sheria mkononi, ambayo ni kosa kisheria, lakini pia hakuna anayependa wala kutamani kufanyiwa kama waliofanya hao bodaboda wa tukio hilo lilitokea wilayani Korogwe. Jeshi la Polisi linaendelea kwa nguvu zote kuwasaka waliofanya uhalifu huo wa kuchoma basi moto na kuteketeza mali za abiria huko wilayani Korogwe ili wafikishwe mahakamani.